Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana ameingia Dubai. Haijawekwa wazi kwamba ni nini hasa ambacho kimempeleka Diamond Dubai, lakini still the fact is kwamba Diamond bwana yuko Dubai hivi sasa. Na huko Dubai bwana ni kwamba kuna mambo mengi sana yametokea, na tumepita katika page yake ya Instagram hatujakuta chochote kile ambacho amenotify mashabiki zake kwamba anaenda kufanya Dubai wala nini, lakini still ni kwamba jamaa amedondoka maeneo hayo ya Dubai, na wakati alipokuwa huko Dubai katika mizunguko yake ya hapa na pale, tumeona kwamba amekodi gari ya kuzunguka nayo ambayo ni Rolls Royce, lakini katika mbwembwe za kuingia kwenye Rolls Royce kutoka na nini, ni kwamba Diamond ameposti ki video ambacho kimesambaa sana huko mitandaoni, na katika hiyo video ni kwamba ameonekana kama vile amedondosha kionjo cha wimbo wake mpya ambao unatarajiwa kutoka hivi karibuni. Na ngoma hiyo ambayo Diamond ameachia kionjo chake ni kwamba bado haijafahamika jina, lakini tumeisikiliza na tumegundua kwamba ni ngoma ya Kiingereza. Na ukizingatia ni kwamba Diamond amesema kwamba hivi karibuni hatotoa ngoma mpya, ambapo mjadala umekuwa ni mzito sana huko mitandaoni, watu wakiwa wanadai kwamba Diamond sasa hivi hawezi kutoa ngoma mpaka ngoma ya Harmonize kwanza ipoe. Tunazungumzia ngoma ya Single Again ya mtu mzima Konde Boy, kwamba iwapo kama ngoma ya Single Again ikipoa kidogo, basi moja kwa moja Diamond naye pia anaweza akachukua nafasi hiyo kwa ajili ya kurelease kazi mpya ya mziki kama vile ambavyo mashabiki zake wamekuwa wakicomplain msanii wao afanye. Kwa hiyo inasemekana kwamba track ya Harmonize inaweza ikawa ndio sababu ambayo inamfanya Diamond asite kwenye swala zima la kurelease kazi mpya anytime soon. Sasa katika hili ni kwamba tumenotice pia kwamba baada ya Diamond kugusia hiyo issue ya yeye kutoachia ngoma nyingine, huku ameachia kionjo bwana na yeye pia cha wimbo wake huo mpya, ambapo tunaweza tukasema kwamba kwa namna moja au nyingine ni kama vile amefuata nyayo za mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kwa nini amefuata nyayo za mtu mzima Harmonize? Ni kwamba Harmonize bwana, ngoma yake ya Single Again imekuwa successful worldwide, na jamaa sasa hivi anafanya show, anafanya tour duniani kote kutokana na mafanikio ya wimbo wake wa Single Again. Sasa wimbo huu bwana, siri nzito ambayo imefanya ngoma hii trend kimataifa ni lugha ambayo Harmonize ameitumia. Japokuwa hapo awali wakati Harmonize ana release ngoma hii, watu wengi sana walikuwa wanaona kama vile masiara masiara kwamba ngoma haitoenda kutokana na kwamba lugha aliyotumia Harmonize humu ndani ni Kiswahili mwanzo mwisho, isipokuwa maneno machache tu yale ya kwa nini, kwani mimi na nini, kwani mimi na nini na nini mimi. Hiyo ndio lugha pekee ya Kiswahili ambayo imesikika katika ngoma hiyo ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Single Again. Sasa baada ya hapo ni kwamba katika hiyo ngoma maneno mengine yote Harmonize ameimba kwa Kiingereza, ambapo watu wengi sana hapo mwanzoni walianza kama vile kuibeza hii ngoma ya Single Again wakiwa wanadai kwamba ngoma ameimba kwa lugha ya Kiingereza haitofanya vizuri. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba track hiyo bwana ndio imekuwa track pendwa zaidi almost duniani kote. Yeah. So hiyo ndo ngoma ambayo mpaka sasa hivi inamfanya Harmonize bwana na trend na kutamba almost duniani kote. Sasa Diamond na yeye pia tunasema kwamba amefuata nyayo za Harmonize kutokana na kwamba ngoma au kionjo ambacho amekiachia Diamond hivi karibuni huko Instagram kinaonekana na yeye pia ameimba kwa lugha hiyo hiyo ya Kiingereza mwanzo mwisho hiyo ngoma. Umeona? Na sio tu kwamba ameimba Kiingereza, ameimba Kiingereza alafu Kinyamwezi. Yaani ameimba kama vile msanii fulani wa Kimarekani, mixa matusi ya Kizungu na nini, ili mradi tu kuhakikisha kwamba na yeye pia anatafuta lile tobo la kimataifa, yani anatafuta nafasi na yeye pia aweze kutrend worldwide. Baada ya kumuona Harmonize bwana amefanya vizuri kimataifa, basi moja kwa moja Diamond Platnumz na yeye pia anataka kutafuta nafasi na yeye pia ya kufanya bomba almost kimataifa kwa kuachia hiyo ngoma yake ambayo ameimba kwa lugha hiyo hiyo na yeye pia ya Kiingereza. So kuna page tofauti tofauti hapa bwana zimeposti kuhusiana na kionjo hicho cha Diamond ambacho amekiachia huko mitandaoni, wakiwa wanasema kwamba Diamond bwana na yeye pia hana kinyongo na wasanii na anawasifia na nini na vitu vingine kama hivyo, ambapo hapa kuna page hapa ameelezea kwamba Diamond bwana ameachia kionjo cha wimbo wake mpya, ambapo tetesi za chini chini tunasikia kwamba kuna uwezekano wa ikawa ni kolabo ambayo amefanya na msanii wa kimataifa. Anaweza akawa CRIS Brown au msanii yoyote yule ambaye wa kutoka huko Marekani. Hiyo ni Conspiracy ambayo imekuwa ikisambaa. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa ameposta msomba kionjo cha wimbo mpya wa Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na msanii fulani ambaye bado hajawekwa wazi, ambapo lakini hapa inaonekana kama vile watu wengi sana wanasuggest kwamba ni CRIS Brown ambaye Diamond amefanya naye kazi katika ngoma hiyo ambayo kionjo chake kimesambaa. Umeona bwana? Aha, haya bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana, kionjo cha wimbo mpya wa Diamond Platnumz akiwa yuko na CRIS Brown humo ndani. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba Diamond ameachia kionjo cha wimbo wake mpya akiwa Dubai huko. Kama umeupenda hebu comment hapa tuone kama umeuelewa. Okay, ngoja tucheki comment hapa za wadau kuhusiana na kionjo kipya cha kionjo cha wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao umevuja huko mitandaoni. Aha. Ngoja tucheki hapa maoni ya wadau wanazungumziaje hii issue ya Diamond kuachia ngoma hiyo. Okay. Ukicheki hapa chapuchapu ni kwamba kuna mtu hapa anaitwa Luanda anasema bwana, nasikia DDD nyingi kweli kweli humu ndani, jamaa hajui Kiingereza. Kuna mtu anasema bwana, huyu angepumzika tu kwa sasa hivi, maana ni bora akapumzika tu akawa meneja kama wakina Babu Tale. Anavyoimba siku hizi kiukweli havieleweki, awaachie tu wakina Whozu Mario waendelee kupata raha. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu jamaa anataka kusikia sauti yake inafanana na ya Fantana. Mbona wanaandika staili moja za mziki. Kuna mtu anasema why singing like Harmonize, alafu akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Official Agnes ameuliza hivyo, anasema kwamba mbona Diamond humu anaonekana kabisa ameimba kwa kumuiga Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli bro, kizungu kina wenyewe, bora uimbe hata Kisukuma au Kibongo tulichokuzoea. Huyu anaitwa God Tungu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema Gademu ndo nini, mbona ameimba vitu vya ajabu? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli angeimba tu anachoweza. This song does not make any sense. Kizungu amwachie Nchumali, at least huwaga anajaribu. Umeona bwana, huyu anasema kwamba Nchumali hapa nadhani wanamzungumzia Harmonize kwamba Diamond mambo ya kuimba kizungu angemwachia Harmonize, huwaga anajaribu. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli tunatafuta na maana ya kupenya ki international bro. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana Diamond hakuna kitu, huyu jamaa ni kiazi. Hebu sikilizeni hivi vitu alivyoviimba humu ndani, ni matusi tu ndo tunayoyasikia. Kwa mtu mwingine anasema mbona gadem dem dem nyingi hatuelewi chochote alichoimba, fear for them ndo nini? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana lazima kuimba Kiingereza kwani ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli brother, kwa hii nyimbo hatoboi. Huo ndio ukweli. Huyu anakwenda kwa jina la Makusanya Wana ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema Diamond achia hiyo ngoma utawakera kweli kweli. Kwa mtu hapa anaitwa Panza 37 amesema kwamba hizi ni staili za Harmonize anaziiga kuimba. Umeona bwana? Wabongo hao. Naona Diamond bwana humu ndani watu wengi sana wamemcrush kwa namna moja au nyingine kuhusiana na the way ambavyo ame represent hiyo track yake mpya baada ya kuvujisha hicho kionjo. So ukiwa kama mdau, unahisi kwamba Diamond kuachia ngoma ya Kiingereza, unahisi kwamba itapenya kama ya Harmonize ile ya Single Again au itaboma? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates.